Sekondari.
Lakini maisha yake yakawa yamevurugika kabisa.
Ndio.
Akawa hana kazi na hana mahali pa kuishi, mpaka
Alikuwa anaishi wapi sasa, analala wapi?
analala tu huko mtaani. Na kazi yake ambayo anafanya mpaka siku ya Ijumaa alipofika mahali hapa ni kazi ya kuokota makopo, hizi chupa za plastiki.
Ndio. Kazi ya kuokota makopo. Hizi chupa za plastiki.
Ndiyo.
Anaokota inakuwaje?
Anayakusanya na kuyapeleka kwa ajili ya kwenda kiwandani.
Kazi yake ilikuwa ni kuokota maplastiki.
Ndiyo, anazunguka sehemu mbalimbali.
Mwalimu wa sekondari.
Ndiyo.
Mwalimu wa masomo gani?
Chemistry na biolojia.
Chemistry na biolojia. Yule mwalimu yuko wapi? Alikuwa na kansa. Mwalimu Alfred. Oh, yupo. Umeona walimu wa chemistry na biology, sijui kwa nini shetani anawatafuta. Na nchi inatafuta walimu wa sayansi. Fikiria jamaa limepiga makemia yako huku. Biology, mavipindi ambayo wengine yakija unasikia homa na malaria. Haleluya.
Lakini baada ya siku ile ya Ijumaa ukamuona akiwa amekaa mahali pale, ukamuita na kusema na maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndiyo, ulitoa unabii na yeye akaja mbele.
Nilimuita au nilitoa unabii? Yeye ndo. Ndio.
Na katika ule unabii ukasema na maisha yake, na kila kitu ulichosema kwenye maisha yake kilikuwa ni kweli kabisa.
Ndio.
Na ukamwambia Mungu anaenda kukufungulia milango mikubwa katika maisha yako. Ukasema kwa kuanzia Mungu atakusurprise, atakupa mahali pa kuishi na utapata chakula na mahali pa kuishi. Na hakika Mungu kweli alimsurprise siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Ndiyo.
Nini kikatokea siku hiyo hiyo?
Ibada ilipokuwa ikiendelea, wale watu ambao walikuwa wanaangalia kupitia YouTube channel yetu ya Haleluya TV, mtu mmoja akaguswa.
Ndio.
Wakati unaendelea kumtolea unabii, yeye akaguswa huko alipo akiwa Marekani.
Alikuwa wapi? Akiwa Marekani.
Ndiyo. Na yeye akajitolea kwa ajili ya kumsaidia kaka huyu.
Wow. Sema mtu wa nne. Sema mtu wa nne. Najua nashangaa watu mnaokimbia kamera. Mimi sitaki nionekane hapo. Unaweza ukashangaa unaonwa na mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu anakuambia huyu nilikuwa namtafuta, kumbe yuko hapa, naomba aje. Mwambie mshika kamera, mwambie na mimi nimulike basi. Haleluya. Shika kamera rushwa sana. Haleluya. Hebu tuelezee kaka, nini kimetokea?
Mimi naitwa Edward
Unaitwa nani kwanza? Nani? Edward nani?
Donald.
Ndio. Wewe ni nani na umesomaje, umepitia changamoto gani kwa kifupi?
Mimi nilikuwa mwalimu kama wanavyosema.
Ndio.
Nilikuwa mwalimu na nimefundisha shule mbalimbali, lakini sikuwa na asali.
Ndio.
Kwa hiyo nikakumbana na matatizo mengi sana ambayo ni story ndefu ambayo imeendelea kama mwaka wa 7 sasa.
Ndio. Mwaka wa 7.
Na mwaka wa 7 nahangaika kila sehemu ninapopata kazi nafukuzwa.
Uliwahi kufanya kazi ukafukuzwa siku ngapi unayokumbuka? Ukaajiriwa muda gani na ukafukuzwa hapo hapo?
Mara ya mwisho nilifanya kazi maeneo haya ya Kunduchi hapo karibu na katikati ya Mtongani na chuo cha jeshi kuna shule pale.
Ndio. Ndio.
Nilifanya kazi muda wa wiki moja tu kama ulivyonitabiria siku ya Ijumaa.
Wiki moja tu. Ndio.
Ni kweli nilifanya kazi wiki moja tu nikafukuzwa kazi.
Ukafukuzwa kazi.
Na nilifanya kazi vizuri, sikufanya makosa yoyote, lakini nilifukuzwa kazi.
Miaka 7
Miaka 7 nahangaika.
unahangaika.
Nimepitia matatizo mbalimbali ikiwemo kupigwa, kunyang'anywa mali zangu. Na mara ya mwisho nimepigwa na watu wengi sana, na kila ninaposhtaki hakuna alionisaidia. Japokuwa nilikuwa na kila kitu na ushahidi na nini. Mara ya mwisho nilipata matatizo makubwa nikiwa Arusha. Siku kama ya leo nilitoroka sehemu nilipokamatwa na kutekwa, kama ulivyohubiri katika mahubiri ya leo, ulivyotoa neno. Waliniuza ndugu na rafiki zangu Arusha nikiwa safarini. Nilikamatwa mtaa Sakina na nikapelekwa sehemu ya mateso. Nilifungwa minyororo na kufuli ya Solex miguuni kwa muda wa wiki mbili. Nilikamatwa tarehe 1 mwezi wa 4, nikatoroka tarehe 11, nikaenda kituo cha polisi Arusha. Niliposhtaki wale jamaa walivyoitwa sikusikilizwa, Ndugu zangu na polisi wakawaruhusu tena wale watesi wanichukue. Nikachukuliwa tena na kufungiwa sehemu nyingine. Kule nilipigwa fimbo zaidi ya 100 huku nimefungwa minyororo mara mbili, yani fimbo zaidi ya 100 mara awamu mbili tofauti. Tarehe 30 mwezi wa 6 nilitoroka tena kwa kuruka ukuta, ndio nikaja Dar es Salaam.
Huyu kaka ana mambo mengi sana. Naomba tu akatishe. Kwa sababu hapa nilikuwa najaribu kutafuta kwa nini hayo yanatokea, nimeshapata majibu lakini sikwambii.
Lakini
Amen. Kwa hiyo kuna mengine ni kweli yanaonewa, lakini kuna mengine yanahusika. Kwa hiyo I will see you. Amen. Tuambie sasa kilichotokea baada ya kuwa hapo huko Dar es Salaam.
kilichotokea baada ya kufika hapa, nilipata namba ya simu katika mtandao. Nilimwomba dada mmoja simu, akanionyesha kuna nabii anaitwa Rolinga.
Ndio.
Nilipoangalia nikaona namba ya simu nikaichukua. Nilipopiga nikapokelewa na mtumishi Peter. Baada ya mawasiliano ya hapa na pale, ndo siku ya Ijumaa nikafika katika ibada ya Calvary.
Wakati huo ulikuwa unaishi maisha gani na unaishi wapi?
Nilikuwa naishi maisha ya kulala nje na mateso makali, nilikuwa nahangaika sana.
Ulikuwa unaishi wapi sasa?
Nilikuwa naishi Kigamboni.
Kigamboni huko. Kuna watu wanakufahamu kule Kigamboni.
Wengi sana wanifahamu.
Nani wanatokea Kigamboni? Wanamfahamu huyu ndugu. Tutaomba watu wa media mwende Kigamboni, maeneo atakayoyataja, mfanye research kwa mtu aliyekuwa anamuona, anamfahamu. Amena. Na hapa hiyo kazi wiki hii na ikamilike.
Nilipofika hapa, uliniita na kunitolea maneno ya unabii.
Ndio.
Ulinieleza maisha yangu kwa ufupi, na kila yote ulioeleza ilikuwa kweli, na mpaka wakataja sehemu nilikozaliwa ni kweli.
Ndio. Yote niliyoeleza ilikuwa kweli au? Ndio. Wewe ukushangaa?
Nimeshangaa sana, mambo yaliyotokea ni mambo ya ajabu ambayo mimi sikutarajia, ni mambo ya ajabu sana. Ulivyotoa unabii, mimi baada ya ibada niliondoka na nikaendelea kulala nje siku hiyo ya Ijumaa.
Ndio.
Maana nilifika usiku, ibada ilisha saa 4 na nilifika kule saa 7.
Ndio.
Nikaendelea kulala nje, lakini siku hiyo nimeamka moyo wangu hautaki tena kufanya ile kazi.
Ukawa hutaki tu automatically kuokota makopo yale.
Sitaki kuokota makopo.
Wow.
Na sikuwa hata na pesa siku hiyo ya kula, nikasema basi nitakaa tu, siwezi kufanya tena hii kazi na nitakuwepo.
Ndio.
Baada ya muda nilipigiwa simu na mtumishi kutoka hapa na akanijulisha, umepata ujumbe wako? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi muda sio mrefu kuna ujumbe wako umekuja, tutakuunganisha na mtu wa nne kama nabii alivyokutabiria ili aweze kukusaidia. Ni kweli baada ya muda nilipigiwa simu na dada mmoja kutoka Marekani.
Ilikuwa namba ya nje.
Namba ya nje, nilishangaa.
Wewe una WhatsApp?
Hapana.
Alipiga tu namba ya kawaida.
Alipiga namba ya kawaida kwenye simu yangu ya kawaida. Nilishangaa sana sababu simu yangu nayo kutokana na mambo haya sipigiwi simu sana na watu. Kwa hiyo simu ilivyoingia ile nilishangaa sana.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupokea alinieleza kwamba ameniona hapa kupitia YouTube katika ibada ya Calvary, na akasema kwamba ameguswa kunisaidia.
Ndio.
Basi kuanzia hapo akaanza kunisaidia kwa kuniambia sasa hivi unaishi vipi? Nikamweleza kwamba mimi hapa sasa hivi niko mtaani, nimekaa tu na nini, sina mahali pa kuishi na sina mwelekeo wowote wa maisha.
Ndio.
Akaniambia sasa wewe unataka mimi nikusaidie nini?
Ndio. Wewe unataka nikusaidie nini?
Ndio.
Yaani sasa hivi unachagua.
Lilikuwa swali gumu kidogo, lakini nilimwomba Mungu na nikamjibu kwamba mimi ningependa anisaidie sehemu ya kuishi na vile vile anisaidie niweze kupata kazi au biashara yoyote ambayo itaweza kunisaidia kuendesha maisha yangu.
Ndio.
Basi alinisaidia kwa siku hiyo. Kwanza alinipa pesa ya kutumia shilingi 100,000.
Siku hiyo akakutumia 100,000.
Ndio.
Kwenye makopo kwa siku ulikuwa unapata shilingi ngapi? 100,000 ulikuwa unaweza kukusanya makopo kwa muda gani?
Kwa siku nilikuwa napata kama 5,000 au 6,000 kwa siku.
Kwa siku. Kwa hiyo upate 100,000 ukusanye makopo siku ngapi? Siku 10 50,000. Siku 20
Haiwezekani kupata 100,000, labda mwezi mzima au miezi miwili.
ndio unapata 100,000.
Na uwezo ukaipata 100,000 kwa sababu utakuwa unatumia hizo pesa.
Unakuwa unakula.
Ndio.
Kwa hiyo 100,000 kwa pamoja ni ngumu.
Ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo ninaendelea kumshukuru Mungu, na vile vile aliendelea kunipigia mara kwa mara. Siku hiyo simu yangu ilikuwa busy sana kwa sababu alinipigia na akaniunganisha na rafiki zake mbalimbali walioko hapa Tanzania, na akaniunganisha na mtu ambaye akanipatia sehemu ya kuishi.
Ndio. Hallelujah. Sema destiny helper. Siku hiyo hiyo kapiga simu, kaagiza huku, kashachukuliwa, kapatiwa na sehemu ya kuishi na 100,000 anayo mfukoni na chakula anakula bure. Unasemaje sasa Yesu sio mzuri hapo? Unasema hapo Yesu hajafufuka.
Kwa kweli sehemu ninayoishi kwa sasa kuanzia jana mpaka leo na siku zinavyokwenda ni sehemu nzuri sana. Ni nyumba nzuri, nyumba kubwa, nyumba nzuri sana.
Nyumba nzuri ina kila kitu,
Nyumba nzuri sana. Nyumba nzuri sana na kila kitu.
maji umo umo.
Ni nyumba ya ghorofa, maji humo.
Like a miracle, my God. Sema mtu wanne. Sema mtu wanne.
Say the fourth person.
Wasukuma mngepiga kigelegele. That is my God to save him. Huyo ndiyo Mungu tunayemtumikia aliye hai. Huyo ndio Yesu nayemhubiri huyo.
That is the Jesus that I preach.
Achelewi wala wai.
He doesn't delay and he is not earlier.
Kwa wakati wake anafanya na kwako.
His time, he does it to you too.
Kutoka kwenye kuokota makopo mpaka kuishi gorofani.
From picking up bottles to living in a flat.
You can imagine, for the prophetic word, only word, neno tu,
Unaweza ukafikiria kwa neno la kinabii, neno tu, only the word.
sio uje sijui na nini sijui toe, neno nililohubiri.
Not come with this. The word that I preached.
Baada ya kuhubiri, Roho Mtakatifu akaniambia mwezi wa 4 ni mwezi wa watu Yesu kuwasaidia yeye mwenyewe, kukuinulia mtu wa 4 katikati ya vita.
After preaching, the Holy Spirit told me on April, it is the month of Jesus to help people himself, to raise the fourth person amongst the wall.
Na ndugu akapata unabii, na nadhani ndo alikuwa mtu wa kwanza kutabiriwa siku hiyo.
And he got a testimony. He was the first person to be prophesied for.
Wangapi walikuwepo Ijumaa?
How many were there on Friday?
Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Do you remember?
This is your time.
Huu ni wakati wako.
Muujiza wako ndo unafuata.
Your miracle is next.
Nasema na wewe Jumapili utasimama hapo.
On Sunday you will stand there.
Kutoka kwenye kuokota makopo mtaani na kulala vibarazani mpaka kupelekwa kuishi kwenye gorofa.
From picking up bottles and sleeping on the doorsteps, going to stay in a flat
Dar es Salaam hii.
in Dar es Salaam.
Gorofa kupanga shilingi ngapi?
How much is it to rent a flat?
Oho. Wale wanaopanga magorofa wanajua. Wenye nyumba za magorofa mnapangisha, punga mkono. Punga mkono. Yaani kanisa zima sina mtu mwenye nyumba ya gorofa. Una nyumba ya gorofa unapangisha. Oh, nakuombea Mungu akupe. Mama unapangisha nyumba ya gorofa. Ah, imani eh? Unakaa nyumba ya gorofa. Oh, Mungu akubariki. Unapangisha nyumba ya gorofa, kupanga ni shilingi ngapi? Nani unajua hela gharama ya kupanga nyumba ya gorofa? Tusaidie bwana. Wewe hapo. Huyu hapo. Wewe unayegeuka nyumba. Wewe hapo. Wewe mwenyewe. Saidie. Nyumba ya gorofa kupanga shilingi ngapi? Sijawahi kuona mama mwenye aibu kama huyu. Eti watu wa biashara, huyu hapo. Kupanga nyumba ya gorofa shilingi ngapi? Hata mikataba kama mwanasheria si unakutana na watu.
Shilingi milioni 1. Milioni 1 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Eti inategemea na location. Hebu tumuulize huyu kaka, hiyo nyumba ya gorofa iko wapi? Si ikawa iko Bagamoyo huko.
Ipo Mbweni.
Mbweni?
Ndio.
Sio Sio huko. Mbweni mji mpya. Oh, ongeza makofi yako kwa ongeza makofi yako kwa Bwana.
Increase your applause to the Lord. Increase your applause to the Lord.
Sasa wewe unaonaje kaka? Kwa hiyo sasa hivi leo umelala kuamkia leo au ulilala kuamkia jana?
Nimelala kuamkia leo.
Umeweza kuamka kuwahi kweli? Hebu niambie experience.
Nimeweza kuamka kuwahi. Kwa sababu Mungu amenisaidia, lakini ni mambo ya ajabu sana.
Mungu ni mambo ya ajabu sana.
Kweli.
Niambie umejisikiaje?
Mimi kwa kweli nimemshangaa sana Yesu.
Kwa hiyo hata nguo za kuvaa ndo umenunua
Nguo za kuvaa ndo nimenunua kwa ile pesa 100,000 niliyotumia.
jana, ndo ukaenda na saluni.
Ndio. Ndio.
Ile pesa kanunua nguo ya kuvaa, kiatu, kaenda na saluni, kaja yuko maridadi. Unasemaje sasa? Leo Yesu kafufuka kweli kweli.
Jesus has really resurrected today.
Nasema leo Yesu kafufuka kweli kweli.
Jesus has really resurrected today.
Amina.
Nasema leo Yesu kafufuka kweli kweli.
Jesus has really resurrected today.
Mtu mmoja apige kigelegele kwa Bwana.
Amina.
Na wewe muujiza wako unafuata.
Your miracle is next.
Amina.
Nasema na wewe muujiza wako unafuata.
Your miracle is next.
Amina.
Mungu anaenda kukutanisha na mtu mwenye hatima yako.
God is going to meet you a destiny
Amina.
Mungu anaenda kukutanisha na mtu akusaidia.
helper. God is going to make you meet a destiny
Amen.
Mungu anaenda kukutanisha na mtu mwenye hatima yako.
helper. God is going to make you meet a
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
destiny helper. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Eti wewe unasemaje sasa? Kweli hamna manabii?
Naamini kwamba Nabii Rolinga ni nabii wa Mungu, ni mtu wa Mungu.
Unaamini sasa?
Nimeamini sana kwa sababu mambo yaliyotokea katika maisha yangu ni mambo makubwa na sikujua yataisha vipi. Lakini kwa ibada ya Ijumaa niliamini yataisha, lakini sikutegemea kama itakuwa mapema kiasi hicho.
Yesu akasema imani tu.
Jesus said only faith.
Yesu akasema it is finished.
Amesema imekwisha.
Finished.
Imekwisha.
Yaani sio ita, iliisha. Kwa hiyo nataka nikwambie Yesu alishasema hilo neno lipo, wewe ni kulichukua na kulipeleka kwenye utendaji.
Jesus said that word. It's you to take it and to take it in action.
Nataka nikwambie imekwisha.
I want to tell you it is finished.
Imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
It is finished. It is finished.
Imekwisha. Wewe unawaambiaje wengine sasa?
Mimi nawaambia pia walioko hapa na wanaotazama,
Walioko hapa, unajua kuna watu wengi wanatamani kutabiriwa, wanatamani maisha yao yabadilike, wanatamani, wanahisi huyu nabii kweli anayoniambia yatatokea. Hivi lini sasa? Lini? Kuna watu hapo hapa wamekata tamaa, wamepoteza matumaini, hawaelewi mbele wala nyuma, wanaona giza. Unaweza ukawaambia nini wanaokutazama?
watu walioko hapa na wanaotazama, ninawaambia kwamba waendelee kuamini kwamba Yesu yupo na anatenda kupitia Nabii Rolinga. Matatizo yao yote yanayowakabili katika maisha yataisha kama jinsi ya kwangu yalivyokwisha kwa jina la Yesu.
Wow. Kwa hiyo huyu mwanakemia, mpigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Inua mikono yako tumuombee.
Let us pray.
Na tumuombee na huyo mtu wa nne adui asimshambulie. Tumuombee na huyo dada aliyoko Marekani. Dada ulioko Marekani, si ni dada, si ni mama. Kama uko Marekani, Yesu anakupenda sana na hujapoteza.
If you're in America, Jesus loves you so much, and you've not lost.
Naomba utafsiri, yamkini huyo mtu anaongea tu kizungu labda. Tafsiri. Dada aliyoko Marekani wewe, Mungu ataenda kukubariki.
The woman in America, God is going to bless you.
Maisha yako hayatabaki kama alivyokuwa.
Your life won't remain as it is.
Na kila mateso yaliyokuwa yanakutesa ama kutesa maisha yako, familia, watoto, hautapoteza tena.
And every suffering that you pass through, that will making your life suffer, your family and children, you won't lose again.
Na kila ulichokipoteza kinaenda kurudi mwaka huu.
And everything you've lost, it is going to return this year.
Chochote ulichokipoteza kinaenda kurudi mwaka huu.
Anything you've lost is going to return this year.
Chochote ulichokipoteza kinarudi mwaka huu.
Anything you have lost is returning this year.
Kama ulivyomsaidia huyu kaka, Yesu Kristo atakuja kusaidia maisha yako.
As you have helped this man, Jesus Christ is going to help your life.
Na wewe unayenitazama kwa njia ya mtandao, hapa kanisani tuna wahitaji wa aina mbalimbali.
And you that is watching through the media, here at church, we have a lot of needy ones.
Unapotoa sadaka yako wakasaidiwa watu mbalimbali, Mungu hatayaacha maisha yako.
When you give your offering and various people are helped, God won't leave your life.
Mungu hataacha maisha yako.
God won't leave your life.
Ninakutabiria, na ninachokitabiri hakitachukua muda mrefu kutokea.
I prophesy to you. And what I prophesy, it won't take a long time to fulfill.
Natabiri mafanikio kwako.
I prophesy Prosperity to you.
Natabiri upenyo kwako.
I prophesy protection to you.
Natabiri kupata kazi kwako.
I prophesy you getting work.
Msimu huu wa Pasaka, maisha yako yawe hai.
In this Easter season, your life will be alive.
Maisha yako yafufuliwe kwa jina la Yesu.
Your life will be resurrected. In the name of Jesus.
Namwombea huyu kaka, maisha yake yabadilike kabisa.
I pray for this man. His life will change completely.
Vifungo vilivyokuwa vimemfunga, mizimu ya kule Mwanza, mizimu ya Kisukuma, mizimu ya kanda ya Ziwa, nguvu za giza, mateso ya aina yoyote, na kila vifungo na maagano ya giza, na yapiga moto leo, na yaua kwa damu ya Yesu.
Any bondage that was holding the ancestors in Mwanza, the ancestors of the Sukuma, the ancestors of the Lakeland, the power of darkness, the any suffering, and every bondage, and every covenant, I put them on fire today. I kill them in the name of from today.
Na kuanzia leo kaka huyu ainuliwe kiuchumi, ainuliwe kiuchumi, ainuliwe kielimu na biashara.
This man shall be lifted economy, shall be lifted in economy, shall be lifted in education and business.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Edward, Mungu anaenda kukuinua sana.
Edward, God is going to lift you up mostly.
Amina.
Lakini ukimwacha Yesu,
But if you leave Jesus,
mapepo yatarudi mara saba.
the demons will come back several times.
I want to tell you the truth.
Nataka nikwambie ukweli.
Unaenda kufanikiwa.
You are going to prosper.
Amina.
Una ndugu mmoja nilimwambiaga hivyo hivyo, unaenda kufanikiwa. Alikuwa hana kitu, mpaka anapewa nauli na mdogo wake, mpaka hela ya kula wanabeba ndoo, wanachangiana, wampe hela ya kula, wampe unga wa kusonga yeye na watoto.
There was someone who told me he's going to prosper. He was given transport.
Akaja hapa akafunguliwa. Alikuwa anateswa na nguvu za giza, mara majini maaba. Akipata tu fedha zinaisha. Nikamwambia Mungu anaenda kukuinua. Leo ni tajiri, lakini tofauti yake na wewe, yeye haji hata kusali. Anasema amekuwa busy kwenye dini yake. Lakini kupitia wewe na yeye namwambia popote alipo kwamba mafanikio ukiyapata, sehemu iliyoanzia mafanikio ndio sehemu yako unayotakiwa kupanda maisha yako. Tofauti na hapo, watesi hawajafa. Kwa mahali popote anaweza akawa ananisikia, akimbia arudi kanisani, kwa sababu unaona hatari na hali yake inaweza ikawa mbaya kuliko ya kwanza aliyokuja nayo.
Amina.
Na wewe nakuasa usirudi nyuma.
Amina.
Simama na Yesu, fundishwa, okoka.
Amina.
Umeoa, utaoa mke mzuri kabisa na maisha yako yatabadilika.
Bado. Amina.
Yesu ndo awe kimbilio. Badilika. Historia zako zote za nyuma nazijua, tutaongea, lakini your past is over.
Amina.
Amua kubadilika na maisha yako yataenda vizuri.
Amina.
Bwana akubariki sana. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na wewe kama uko hapa, akitoka yupo hapa kanisani. Yaani wewe sasa hivi hana kazi, unaishi hapo Mbweni. Kazi yako ni kuja hapa kufanya usafi, kudeki kila mahali, kupanga viti. Julius, mpe kazi huyu ndugu. Kila siku anaripoti hapa saa 2 asubuhi. Na anaondoka hapa saa 11 jioni. Akiwa mtii wiki ya kwanza, wiki ya pili atatoka hapa, atakuwa anaingia ofisi ya yeye ndo anapokelewa. Saa 2 anapokelewa. Aanze kutumika hapa wiki 2. Ndani ya wiki 2 hata ukipata kazi usiache, endelea. Hata akikwambia kuna interview ya kufanya kazi Benki ya Dunia, tulia, endelea mpaka umalize hizo wiki 2. Ukimaliza, wanaokutaka wataendelea kukutafuta. Kuanzia kesho unaingia kazini hapa Omega. Saa 2 juu ya alama unaripoti, saa 11 unaondoka. Usiulize utakula nini, utakula majani na upako hapa. Kizidiwa, chukua maji kwenye bomba kunywa. Wiki 2 Mungu anakujaribu. Baada ya hilo jaribu kupita, utakuja hapa unapaki gari lako hapa. Hallelujah. Hallelujah. This is your time to testify. This is your time to testify in the name of Jesus. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Muda sasa umeshaenda. Chukua sadaka yako ya ukombozi. Tunaanza na sadaka.